Mimi nikiwa kama Mheshimiwa Ngunjiri, na ujue mimi ni mzee mmoja wa boma ya UDA. Mimi ni mzee mmoja. Yes. Decision been made. Mimi niko ndani. I'm in the kamati ya Face of Kenya. Ile naweka face ya kabila zote na vile tutakaa. I'm there kwa hiyo kamati. Sidanganywa watu wengine wanarukaruka hapo akizungumza mambo mengine. So mimi kwa msimamo yangu ingekuwa ni hivi eh. Running mate up to now. Mimi mwenyewe sijaangazia. Bado niko kwa maombi. I want to see the white smoke. Nijue ni nani, kwa sababu tunataka mtu ambaye friendly to the other people, somebody who has value of the vote. Kuleta vote wapi? Kuleta vote kwa deputy president. Uhuru hakutafuta Ruto kwa kitu kingine, alimtafuta kwa sababu alijua ana kura na anajua ako na loyal people, ndio atawalete. Saa hii we don't want anybody even loyal from Central. No, the Central people voters, they are already loyal to the deputy. So that one don't cares, provided yeye mwenyewe afikirie kulingana na figures zake, hii kiti ndio tukae kwa amani, inahitajika iende wapi? Kama ni Central tutaongea, kama ni swali lingine, but for now hatutaki kuongelea hiyo. Tuko na muda wa kuendelea. Wakati itafika tukifika mwezi ya sita hivi, watu wakiresign, watu wanaresign kwa serikali wengi sana. I have so many ministers who are coming, I have so many PSs who are coming, administration wengi wanasimama, so tutajua ikifika wakati huo, we see now the big figure, then we can look who can carry this. Lakini for now we are talking about the candidate, Deputy President William Samoei Ruto.
Kwa hivyo.